Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, hapa mbele yenu naitwa Hamisi Balagomwa au Dr. Balagomwa, tabibu wa tiba asili au tiba mbadala. Kwa leo niwaletea kipindi kingine cha kuzungumzia ugonjwa ambao ni ugonjwa unaowasumbua watu wengi kwa sasa, ambao ni ugonjwa wa mwili kupata ganzi au mwili kuwaka moto, kuchoma choma na kupata ganzi. Kwa kawaida mwili wa binadamu una neva. Kazi ya neva ni kusafirisha taarifa kutoka sehemu mbalimbali za mwili kupeleka kwenye ubongo, ili taarifa ile iweze kutafsiriwa kutoka kwenye ubongo kurudi kwenye eneo husika la mwili. Mathalani, mtu kunatembea ukakanyaga kaa la moto, taarifa itapelekwa kwenye ubongo kwa kutumia nervous system, kwamba nervous system zitapeleka taarifa kutoka pale ulipopata tatizo kwenye eneo ambalo umekanyaga moto na kupeleka kwenye ubongo ili ubongo utafsiriwe, na taarifa ile itapelekwa kwenye ubongo na ubongo utatafsiri taarifa ile, itarudi taarifa hiyo kutoka kwenye ubongo kwenda kwenye sehemu husika ambapo umekanyaga moto, na baadaye utatoa mguu kuonyesha kwamba umekanyaga moto, kwamba utaelewa umekanyaga moto baada ya taarifa kusafirishwa na neva kutoka eneo husika na kupeleka kwenye ubongo, na ubongo kurejesha taarifa kuwa umekanyaga kitu hatari ambayo ni moto, na pale unatoa mguu. Yaani taarifa hiyo, uharaka huo ni zaidi ya mtu kuwasha switch ya umeme. Kitendo cha taarifa kutoka kwenye eneo husika na kupeleka kwenye ubongo na kurudisha taarifa na kuweza kujua kwamba umekanyaga moto. Hiyo ni kazi ya neva ndani ya mwili wa binadamu. Sasa basi, neva hizi zinapoanza kuathirika, ndipo pale mtu anaanza kupata maradhi pole pole ya kutoka kupata taarifa ndani ya mwili wake. Unakuta tayari mtu anaweza kashika kitu hata ni chenye ncha kali asiweze kusikia kama ameshika kitu chenye ncha kali. Unakuta ni kutokana na taarifa, neva zinashindwa kupeleka taarifa kwenye ubongo na kurudisha feedback. Mfano, unakuta mtu yuko anatembea amevaa ndala, ndala inaweza kachomoka akatembea peku pasipo kujua kama anatembea peku, kama ndala imeshatoka. Ni kutokana na mtu ameshakuwa na ganzi imezidi, tayari nervous system haifanyi kazi, tayari ndala itachomoka, tayari hautosikia kama unatembea peku, kwa sababu tayari neva haiwezi kapeleka taarifa tena kwenye ubongo na kurudisha feedback kuwa tayari unatembea peku, umeacha ndala. Ili ni kutokana na nini? Na kuathirika kwa nervous system. Ndipo pale mtu anaanza kuanza kusikia mwili kuchoma choma, mwili kuwaka moto na ganzi, na ganzi mwisho wake inazidi. Ndipo pale unaanza kusikia sasa mwili unasumbuliwa na ganzi. Sasa hebu baada ya kuangalia utangulizi kwa kifupi wa utendaji kazi wa neva, ili kujua kwamba ganzi inapokupata ni baada ya kuathirika kwa neva zinazopeleka taarifa kutoka kwenye eneo husika kwenda kwenye ubongo na kurudisha feedback. Hebu tuangalie visababishi vya ganzi ndani ya mwili wa binadamu. Katika visababishi vya ganzi ni kimojawapo ni ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari unaathiri mfumo wa neva na kusababisha neva kushindwa kupeleka taarifa sehemu husika. Ndipo baadaye mtu anakuwa anaanza kuhisi miguu kuwa na ganzi, mikono au mwili kuwa na ganzi. Wagonjwa wengi wa kisukari wana maradhi ya kuwa na ganzi ndani ya mwili wake. Pia hii ni kutokana na nini? Sukari inajeruhi nervous system kutokana na kiwango kikubwa cha sukari kinachokuwa ndani ya mishipa ya damu pasipo kudhibitiwa. Kisababishi kingine kinachosababisha ganzi ndani ya mwili ni uwepo wa sumu nyingi ndani ya mwili. Uwepo wa sumu nyingi ndani ya mwili. Mwili ukiwa na sumu nyingi unasababisha mfumo wa damu hautembei vizuri. Baadaye na mfumo wa nervous system unakuwa haupeleki taarifa kwa muda mwafaka. Ndipo pale mtu anaanza kuwa anapata ganzi ndani ya mwili au anahisi miguu kuanza kuchoma choma, kuwaka moto na kupata ganzi hata mikono. Kisababishi kingine cha ganzi ni kutumia madawa kwa muda mrefu. Utumiaji wa madawa kwa muda mrefu, hasa madawa ya hospitalini. Madawa haya si mazuri, hasa kama wale wagonjwa wanaosumbuka na ugonjwa wa pressure. Unakuta wanaishi kwa kutumia vidonge vya hospitalini, ambapo baadaye vidonge hivi vinazalisha sumu na baadaye mtu unakuta anapata ganzi. Wagonjwa wengi wa pressure unakuta wana maradhi ya ganzi, ni kutokana na utumiaji wa vidonge ambavyo baadaye vinazalisha sumu na kusababisha ganzi ndani ya mwili. Kisababishi kingine cha kuwepo kwa ganzi ndani ya mwili. Sababishi kingine cha uwepo wa ganzi ndani ya mwili ni upungufu wa vitamini ndani ya mwili, hasa vitamini B na vitamini E. Hivi vinasaidia sana mwili kuwa na taarifa nzuri, kuimarisha nervous system za mwili. Kwa hiyo mtu anapokuwa ana upungufu wa vitamini B na vitamini E, basi unaanza Kuwa mwili unasumbuliwa na ganzi taratibu taratibu, utaanza kusikia miguu kuchoma choma, kuwaka moto au mikono kuchoma choma, kuwaka moto. Baadaye anakuwa ni mwenye kuwa na maradhi ya ganzi ndani ya mwili. Baada ya kuangalia visababishi vya ganzi, hebu tuangalie madhara ya ganzi ndani ya mwili. Madhara makubwa ya ganzi ndani ya mwili ni kusababisha ugonjwa wa stroke, yani kuparalyze. Hii ni kutokana nini? Kuparalyze kibiolojia kunatokea baada ya kuferi kwa damu iliyobeba oksijeni kutoka kwenye moyo kwenda kwenye ubongo kwa muda mwafaka. Basi inapoferi ndio pale unakuta mtu anaweza kuwa alikuwa anatembea au mtu yuko amekaa anafanya shughuli zake, unashangaa anaanguka chini na kuanza kuhangaika. Tayari watu wanakuja kumchukua kumpeleka hospitali, tayari mtu umesha paralyze. Kwa hiyo moja ya maradhi ambayo yanasababisha kuparalyze au ugonjwa wa stroke, ganzi. Kwa hiyo mtu anaishi na ganzi kupata stroke, walio wengi wanapata maradhi ya stroke ni kutokana nini? Kufeli kwa damu iliyobeba oksijeni kutoka kwenye moyo kwenda kwenye ubongo kwa muda mwafaka na kumsababishia kufanyaje? Kupata ugonjwa wa stroke. Hayo ni matatizo au madhara ya ugonjwa wa ganzi ndani ya mwili wa binadamu. Baada hapo, hebu tuangalie tiba yenyewe. Dr. Balagomwa nimewaletea tiba ambayo ni sahihi kwa tatizo la ugonjwa wa ganzi ndani ya mwili. Dawa hii inaitwa Nkulimonga. Dawa hii ni dawa nzuri katika kuitibia ganzi ndani ya mwili. Watu wengi wameitumia sana na wanaendelea kutumia na wanapona vizuri tatizo lao. Matumizi yao ni kijiko kimoja cha kulia chakula kutwa mara moja tu asubuhi, unakunywa kutwa mara moja. Kijiko kimoja cha kulia chakula kutwa mara moja tu. Basi unajikuta tayari mtu ataanza kutumia pole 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 pole, baadaye anakuwa anaanza kuhisi. Mtu alikuwa ana ganzi hana sense, yani hahisi, anaanza kusikia pole pole, hisia zinakuja kadri anavyotumia dawa, baadaye ile hali inaisha vizuri. Dawa inaitwa Nkulimonga, ni dawa nzuri kwa watu wenye maradhi ya ganzi, ambao matumizi yake ni kijiko kimoja cha kulia chakula kutwa mara moja tu asubuhi tu, unakoroga kwa maji ya moto unakunywa, ni kutwa mara moja tu. Hii ndio dozi kamili, dozi sahihi ambayo inawatibia sana watu wenye maradhi ya ganzi ndani ya mwili. Dawa hii ili kuweza kuipata inakufikia popote pale ulipo, uwe ndani ya Dar es Salaam, uwe nje ya Dar es Salaam, kwa sababu kituo inapatikana Tandika sokoni karibu na stendi ya mabasi yaendayo Sinza, ambayo ni mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke. Sasa basi, hii Nkulimonga inapatikana kwa Dr. Balagomwa ambayo ni mimi mwenyewe. Ukipata pengine basi umepata dawa ambayo sio stahiki. Kwa mawasiliano zaidi, kwa wale walioko ndani ya Dar es Salaam wanaweza kufika ofisini moja kwa moja, na wale wa nje ya mikoa ya Dar es Salaam dawa inawafikia kwa kutumia njia ya mabasi na tuma inafika, na wale wa nje ya nchi dawa na tuma inafika kwa muda mwafaka. Kwa mawasiliano zaidi, kwa wale wanaopenda kutumia Instagram na WhatsApp, namba inayotumika ni Airtel ambayo 0694029277, 0694029277, na wale wanaotumia Tigo ni 0655782996, 0655782996. Ila WhatsApp na Instagram ni namba ya Airtel ambayo nimeitaja 0694029277. Kwa mawasiliano hayo dawa inakufikia ukipiga simu na anayepokea ni mimi mwenyewe Dr. Balagomwa. Kwa hiyo mgonjwa wa ganzi ambao umehangaika kwa muda mrefu, usikate tamaa na rehema za Allah. Hii ni dawa nzuri sana ambayo inawatibia sana. Kwa hiyo dawa imekufikia kwa kutoka mimi Dr. Balagomwa. Uwe na imani, tiba ni nzuri sana, watu wametumia wamepona. Niwatakie kila laheri na Allah waafu kwa wale wanaoumwa ugonjwa wa maradhi ya ganzi ndani ya mwili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.